Kuondokewa na mwenza, watu wengi sana huwa wanachukulia kwamba ni kitu ambacho dunia nzima inabidi ijue nimefiwa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kazini anataka mumuone amefiwa, nyumbani jamii inayomzunguka, yani inaweza kapita miaka mitatu minne, anataka kila mtu anapopita ajue yeye kafiwa.
Mm.
Ajitilishe huruma.
Anajitilisha huruma katika maana ya kwamba kama tuko kwenye kakijiji hivi ambako kanatambua wafiwaji.
Mm.
Sasa tunavyosema hakuna kijiji cha wajane, ina maana kwamba hakuna sehemu ambapo pamewekwa hapa ni pa huzuni, kwamba kijiji kile kile unachoishi na msiba wako, yupo mtu anaoa leo, kwa mpe nafasi.
Ndio. Mm. Kuna cheleko.
Kuna cheleko nyumba ya pili, yani wewe unamfukia mwenzio anamvalisha shela.
Mm. Mm.
Wewe unahuzunika, unalia, unamwangalia mkeo au mmeo anavyokata pumzi ya mwisho, yupo mtu anaangalia mpira.
Mm.
Kwa hiyo hakuna kijiji cha hivyo, kwa sababu ye wakati analia pengine wewe ndio ulikuwa unaoa au unaolewa.
Mm.
Kwa hiyo kubali tupeane nafasi, una msiba lakini cheleko yangu ya nyumba ya tatu usione sikutendei haki.
Mm. Kwa sababu manake unachosema Mtweve ni kwamba usije ukaona kama watu hawakuzingatii ikakuhuzunisha tena mara ya pili.
Usije ukaona kama hawakuzingatii ikakuongezea, ukasahau kwamba kuna siku ulikuwa na sherehe bila kuzingatia kuna mtu ana msiba mtaa wa tatu wa nne.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tuishi kwa kuchukuliana.
Mm.
Ukifiwa tambua, we lia ndani kwako, maliza, rudi barabarani,
Mm.
Fanya kazi.
Mm.
fanya kazi.
Mm.
Yeah.
Mtweve, kuna watu ambao wakipoteza mwenza akai muda mrefu anaingiza either jiko jipya ama anatafuta
Naam. Au anaolewa.
anaolewa tena upya.
Naam.
Ile na msaada wowote kwenye machungu ya kupoteza mwenza?
Hapana, ile haina msaada.
Mm.
Huwa tunasema ukifiwa unakuwa na ombwe ndani yako, kuna nafasi iko wazi.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa kipindi kile cha maumivu mtu akubali apone kwanza. Unajua unavolia macho yanabaki na ukungu, huoni unachotaka kukiona kwa mwenzi mpya.
Ndio. Mm.
Unaleta yoyote kwa sababu tu afeel ajaze lile ombwe lililo wazi.
Mm.
Na ndio maana wao wanasema kipindi kigumu cha kuoa au kuolewa ni baada ya kuondokewa na mwenza wako. Unahitaji kuchukua muda. Lakini hilo ni sawa tu na mtu amefukuzwa kazi, anakimbilia labda kunywa mapombe, anadhani lakini kumbe anajaza lile gepu lilo ndani, kitu ambacho badala ya kutengeneza anaweza kawa anaharibu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Lakini ukifukuzwa kazi ni vizuri ukipata kazi hapo hapo.
Nachomaanisha ukifukuzwa kazi ni vizuri kupata hapo hapo. Nilikuwa naongelea kwenye pombe, mtu amefukuzwa kazi, ile uchungu, ile upweke, anaona bora niwe ninakunywa, au yani anachagua kitu chochote kiwe kizuri au kibaya, swala tu asiwe anafikiria kufukuzwa kwake.
Mm.
Kwa hiyo sasa Mtweve,
Naam.
nimeona hapo kidogo umeongea kwa ukali kwamba bwana wewe ulipokuwa unaoa kuna watu pia walikuwa wanalia.
Ndio. Naam.
Sasa unalia, usiache watu wasicheke.
Acha waoe.
Iko lugha nyingine nyepesi.
Naam, ipo lugha nyepesi katika maana ya kwamba unavopata mshahara, kumbuka kuna mtu hela imetoka mfukoni. Yaani inavyoingia mfukoni kwako kuna mtu imetoka. Kwa hiyo ili dunia ikae sawa, anavyozaliwa mtu lazima mwingine aondoke. Kuna nyumba inafurahia mtoto mdogo kuolewa, I mean kuzaliwa, basi nyumba yako ndo zamu yake mtu mmoja kuondoka. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba raha na karaha vinabebana, ni pande mbili za shilingi ambazo inabidi uziishi zote. Kwa hiyo msingi ni huu, ukiwa kwenye state fulani ya maisha yako itumie vizuri. Kwa ukiwa kama ni harusi, ukiwa kwenye furaha, furahia kweli kweli, ili ukilia ulie kweli kweli wakati wengine wanafurahia. Usianze kuchungulia mwingine anacheka, anachekaje wakati nimefiwa.
Maana tunachosema ni kwamba hata ukimwona mbunge anashangilia ujue kuna mtu analia, amekosa.
Naam.
Na unachotufundisha hapa ni acceptance,
Amekosa.
Mm.
Yes.
kujifunza kukubali.
Naam.
Mimi naiona acceptance KP, kujifunza kukubali likishatokea, lakini pia naiona shule ya pamoja na kwamba mabaya hakuna ambaye anapenda yamkute, ila tu kwa mbali kawepo hako kwamba bwana, haya ni maisha na uhalisia wa maisha huko hivyo, kwamba yanaweza kutokea siku la kutokea uka mtu ambaye ni wa karibu sana kwako ukampoteza.
Yes.
Unajua KP, tulikuwa tunazungumza hapa na Feti off record. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vinanipa tabu sana mpaka nimeacha kutazama sasa hivi, hizi video ambazo zilikuwa zinatembea mtandaoni za vita ambayo inaendelea Israeli pamoja na Palestina.
Palestina.
Yaani Kuna watu unamwangalia kilichomkuta, kapoteza baba, mama, watoto, nani. Yaani unajaribu kuvivaa viatu vyake, unasema huyu sijui kupona kwake sijui itakuwaje.
Havivaliki.
Yaani unamtafakari kama ataweza kupona.
Alafu na hawa waliowapoteza sio kwamba waliumwa, aliwaona, aliwashuhudia, yaani jana alikuwa nao.
Walikuwa wote.
Yes.
Haya, Salum Seleman kupitia YouTube anasema mie ishanikuta hiyo kufiwa na mke 2019, yani mpaka leo hii bado sijaoa na sijapata ambaye hata robo ya kumfikia wife, maana yake kwa anamaanisha hajapata. Huyo ni Salum Seleman kupitia kwenye YouTube. Kuna sehemu nyingine ambayo pia mimi ningependa kuifahamu kwa undani zaidi kile ambacho umekizungumzia. Anasema kwenye sura ya 9 umesema kuna vitu huwezi kuvibadili. Kwa nini uumie na vitu ambavyo huwezi kuvibadilisha? Anasema acha viende, maisha hayasubiri. Nadhani hii tutakuja kuisikiliza vizuri kutoka kwako baada ya kusikiliza PB News hapa ndani ya PB.